Katika sababu ambazo zinapelekea talaka kutokea kwa wingi ni mama zetu.
Mm. Mhm.
Mama zetu ni katika wanaosababisha talaka kuwa ni zenye kukithiri. Kwa sababu gani? Anaweza akatokea msichana, tuchukue mfano mdogo wa harusi, ataka kwenda kwenye harusi, mfano mume umemkataza mke kwenda harusini, kisha yule mama ashtakiwe na mkewe, aanze na mtoto wake, binti yake amshtakie kwamba mume wangu amenikataza kwenda harusini.
Mm. Mm. Na binti yake ashtakiwe na binti yake.
Kisha yule mama awe pengine yeye atatumia pawa za umama kumwambia amezidi mume wako, toka nenda harusini, na atafanya atakavyo yeye atakavyofanya pale,
Mm. Tena unaambiwa kile kikombe chako cha chai bado hakijatupwa pia kiko bado.
bado kiko unaona. Kwa hiyo kina mama vile vile wanachangia talaka kukithiri kwa wengi.
Mm.
Ndio maana Imam Ahmad bin Hanbal akaelezea katika hii hadithi Mtume alayhi salatu wassalam aliposema tunkahu almar'atu bi arba'in, mwisho katika zile sifati ambazo mwanamume afaa aziangalie kwa mwanamke, aliongeza sifa moja kwamba ni uchague mwanamke ambaye hana mama, ambaye ashafiliwa na mamake.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu gani? Kwa mambo kama haya kutokea, binti akiwa na kitu akimshtakia mamake, mamake anataka kuingia ndani ya ile ndoa, aanze pia yeye kurule na kufanya vitu kama hivyo, na ni katika asbabu ambazo vile vile zinakuwa ni zenye kuvunja ndoa za wanawake.
Mm. Hiyo ni kweli kabisa. Mama yuwasahau kwamba mtoto wake saa hii authority ya mtoto wake na saitara ya mtoto wake iko kwa mume, iko kwa mume.
Ndio.
Yeye yuahisi kwa maadamu mimi ni mzazi, mimi ndio nitamuamulia, mimi nitafanya kila kitu. Ndo pale mzazi inabidi amchagulishe yule binti mke wake, chagua baina ya mamako ama mimi, utamsikiliza mamako, utanisikiliza mimi bwanako. Kisha baadaye inakuwa yanaokuwa.
MBTV, dira ya maisha yako.